Katika uwanja wa Highland Estate. Hebu tueleze leo dakika 90 kiufundi wapinzani walikuzidi wapi?
Nadhani wameweza kupata set piece moja foul, wameweza kufunga, kwa hiyo wametuzidi kwenye hiyo situation ambayo ilitokea. Kwa hiyo kiukweli kwamba sisi hatukuwa bora na tulikuwa chini, tumecheza chini ya kiwango na ndio matokeo ya mpira.
Wewe ni mwalimu unasema mkoa bora amecheza chini ya kiwango. Nini ambacho kimesababisha?
No, sometimes kuna games zinakataa kutokana na si tunajua tu analyze games, siwezi nikakupa jibu hapa, tuangalia mechi tena, lakini hatukuweza kupata ile momentum yetu, rhythm yetu ya kuweza kucheza, kudominate mchezo. Ndio tunapata chance moja imetumia.
Sio matokeo mazuri kwa kikosi cha Azam FC, na kwa matokeo haya sasa kama vile mmejiondoa katika mbio za ubingwa, lakini hatihati pia katika top 4.
Of course ndio bingwa hazipo mikononi mwetu. Tunapambana of course, nani wako juu yetu, Singida amezidi pointi moja, so tunabakisha nadhani mechi tano za kupambana kuweza kujaribu kumaliza juu iwezekanavyo. Kwa hiyo tutapumzika leo, kesho tutarudia tena mazoezi kujaribu kuweza kuunderstand nini kimeenda wrong.
Baada ya kupoteza mchezo wa leo, neno lako sasa kwa mashabiki wa Azam FC.
Of course wana deserve better na leo hatukuwa better. Tunaomba radhi, tutapambana mechi ijayo tuweze kurekebisha, tutacheza kwa ajili yao. Wasichoke, mpira sio kila siku kushangilia, vitu kama hivyo vinatokea, lakini lengo letu ni kwenda mbele zaidi.
Shukrani.